Alikuwa ananiuliza the other day, "Hautabadilisha jina?" Sema sasa ndafanya nini?
Umesema wewe ni Didi wa Mungu.
Man, sasa mi man.
Didi Man.
Yes.
Sahii mtu akikuita Didi hutaki hiyo story.
Ah, na nishazoea sasa, ataniita tu. But si tunajua tu bora sio ule mwingine.
Yeah. Bora wewe sio wa majuu.
Yes.
Basi unajua sasa now that you told me you're an Arsenal fan ulinifurahisha sana.
Manze.
Unasikiaje? Tuanzie hapo kwanza.
Yeah. I feel elated from yani toka tu hiyo siku yenye tulishinda. I think celebration yetu after tumemark 365 days ndio tunawacha.
Yes. Yes.
So hao watu wengine wa Man U, sijui Chelsea, nani nani, nyi jueni, you will get our torture for 365 days.
Correct. I endorse this message very much.
Amen.
Didi Man, I want you to tell us who Didi Man is exactly. Unajua sisi tunakujua kama ile timu ya Kelele Takatifu, si ndio?
Yes. Yes.
But aside from that really, mtu unadhani kuna mtu anakuona leo for the first time from where you sit? Sitaki kukujazibilia.
Of course iko. Unajua, of course kuna wale wananiona for the first time, but wengi wenye wana watch ni washanionaona kidogo.
Yeah.
But Didi Man is a born again gospel musician stroke minister. Yes.
Of how many years?
Hey, juu sasa ukicount from the Kelele Takatifu years, you count from 2000, the year 2009 mpaka saa hii.
Yeah.
Yani mi ni mzee.
Yeah.
Saa hii ni bakora tu nafaa sasa nikuwe na.
We ni youth ama umesema we sahi you don't count part of the youth.
Mi ni youth, lakini youth siku hizi ni a broad spectrum, unajua.
Kama umepita 35 wewe sio youth.
Sasa siku hizi wewe huoni ma youth venye siku hizi ni wazee.
Yeah.
Hujaona youth wa 80?
Oh, tuko na youth leader fine.
Hujui youth wa 80?
Very, very interesting.
Yes.
But now, aside from Kelele Takatifu, because I think you've been so, umekuwa very chilled.
Yes.
You don't have a lot of controversy.
Yes.
Ama maybe uko nayo ni mimi sijakuwa nikiona.
Yeah, labda.
But, oh, umesema labda. Ehe, umekuwa ukifanya nini behind the scenes?
Hakuna though. Basically tu imekuwa just ministering, just doing music.
Yeah.
Na pia biashara kidogo hapa na pale, unajua. But generally imekuwa tu ministry, imekuwa barabara iko hivi.
Yeah.
Yes, but we thank God in everything. Yes.
So iko barabara ina yumba yumba, what is happening now as compared to kitambo?
Kitambo, yeah.
Yeah.
Yeah, I think basically I think God did something intentional kwanza kwa hii side yetu ya gospel. Umerealize sio kama venye ilikuwa kitambo. Unajua kitambo, yani sahii hii show mzima kuanzia mwanzo hadi mwisho, show yenu ya kesho ya kesho kutwa ingekuwa predominantly gospel music, but tuna realize some things have changed.
Yeah. Yeah.
And I feel like as gospel musicians we got too comfortable. Tulikuwa tunajua tu hata nitoe wimbo inakaaje, si itachezwa tu, because tulikuwa tushapata hiyo space.
Yeah.
So tukakuwa too comfortable, tuka relax, excellence ikapungua kidogo, spirituality pia watu wakaeka kando. So watu walirealize when it's too late, watu wengine washaingia kwa hizo spaces, unajua. But we thank God that aliturevealia like what's happening kwa the industry right now. Na sahii I think watu wameanza hiyo kuwa excellent tena. Ukiangalia sahii gospel musicians wenye mawimbo zenye wana release, ukizisikia uta notice kuna kitu wenye wameongeza compared to like 2 years ago ama 1 year ago, unajua.
Yeah.
Yeah.
And this is in the Kenyan lens, ama ukiangalia sana globally, because naona mtu kama, for example, Tanzania, Christina Shusho anakuwa praised a lot for singing zile vitu ambazo ziko kwa Bible word for word.
Yeah. Yes. Yes.
But would you say that Kenyans ndio tumeslack sana when it comes to gospel music?
No, I think also wasee wanafaa waangalie a fan base is very very different. Manze, Kenyans and Tanzanians are two different people.
Yeah.
Yani hey, bana, ni wa different kabisa. Kenya lazima yani uweke tena ujanja ingine, lazima uongeze. I'm not trying to say that Watanzania ni washamba or something.
Okay.
That's not what I'm saying.
All right.
Kenya tu nasema ni Wakenya manze ni wajanja. Ndio ubreak nini fulani. Hey, lazima ukuje na style ingine very very different and very unique. Unajua? So Tanzania wako poa, musicians wao wako poa, bado wako grounded wengi wao na hizo vitu zote. So I feel like siongelei like the whole, because hata ukiangalia Ukiangalia kama majuu utapata kuna kina Maverick and other people wenye music yao yani inakata cross.
Yes.
That's how Kenyan music was some years back. Kenya sasa sisi, yani mi naweza ongelea specifically Kenya. Kenya ndio tulislack kidogo, but tunarudi hapo polepole.
Yeah. Utasema kama gospel artists mko busy wengi wenu. What would you say about that?
No, I don't think there's anything wrong kukua busy. Unajua, unakula mali unafanya job, unajua, and there's nothing wrong kukua busy, unajua. So ni venye tu sasa isikuwe like the business ndio drive ya kenye unafanya.
Yeah.
Wacha business ikue, ndasemaje, wacha ikue ni an overflow of what comes out of kenye unafanya.
Yeah.
Yes.
But doesn't that erode now authenticity ya the Kenyan gospel music in itself?
Yeah.
Sababu mtu atakuwa anasema, if I sing, maybe if I steal something, or not steal, because Biblia ni yetu sote. If I get just a line from the Bible and sing about it, then it will bring me money, and then money wanasema is the source of all evil. Ukionja mara moja inakuanga tamu sana, unataka kuendelea kufanya something that will always bring it in.
Yeah. Yes.
Then what happens to now authenticity when people want to do this continuously for money pekee?
Yeah. Yeah. For me, I don't dispute anyone doing anything for money as long as you're doing it the right way. Kwanza, in fact, the Bible doesn't say money is root of all evil. Inasema the love of money. Unajua, money is very, very good. But now the love of it, yenye sasa money ndo ina dominate what you like, yani unaipenda so much that you can sacrifice anything and everything for it. That's where we go wrong. But having money and getting money is a very, very good thing. Unaona, kama tuseme, musician mwenye ameokoka ako expected asipate pesa kwa hiyo profession yake.
Yeah.
How about daktari mwenye ameokoka? So daktari mwenye ameokoka pia asilipwe? Unajua,
Daktari si ako hosi, but yeah, imbiwa ati he's not ministering.
si ni same? Ni daktari ameokoka na ni musician Aya, he's ministering. He's ministering through what he does. Huo ni kama kuna saying ya tribe yangu wanasemanga daktari ni Yesu wa pili. Unajua? So kazi yenye anafanya is so so important. Similar to kazi ya musician. Ni kazi important. Yani we una heal watu emotionally, huwa na heal watu physically. Yeah.
For me, I think that is the exact reason as to why a lot of Kenyans don't take gospel musicians in Kenya seriously.
Yeah.
And I don't want to say Kenyan gospel music isn't quite consumed, but from where you sit, do you think Kenyans are consuming gospel music as much as we should?
Yeah. Yeah. Definitely now it's not as much as we should, but it's going to get there because before, like, they consumed gospel more than secular music. And I think the main reason they don't consume it as they used to, pia the societal changes. Hata sio necessarily a gospel artist being a bad person.
Yeah.
It's just that society ina evolve, kuna vitu mingi zinaintroduciwa kwa society. We imagine watoi sahii wako na matablet nini, hata kama uta control kitu yenye mtoi wako ataona, hauta control everything. So huu mtoi ana grow akiwa woke kama kitu ingine. So ukiangalia all those aspects put together, utarealize kama kuna a certain message yenye inaambia watu ni aje, there's a certain lifestyle, there's a certain specific lifestyle that we want you to adhere to. Huu mtu anaona, ai, hapana, mbona niishi na hii lifestyle na mi nimeona like so many different lifestyles from my experience.
Yeah.
Unajua sahii world ni a global place yenye tu ni moja hivi. Yani sahii wewe venye umekaa hapa na mtu mwenye ako US sijui wapi, mnaweza ona the same thing at the same time.
Yeah. Yeah. Right.
Unaona? So yes, social media and all.
Social media and all.
So that all that exposure it may influence everything. So it's not necessarily ati gospel artists, ati all of them are doing something bad. No, it's just that the society has changed a lot.
Yeah.
So now we have to be creative enough kujua ni aje hawa se tutachukua tuta capture aje hiyo market in a way that watatu understand na bado tukue legit kwa kenye tunafanya.
Yeah.
Yeah.
Now, I know a lot of you guys, wenzako, sisemi wewe, wamepata a lot of backlash for kicking a lot.
Yes. Yes. Yeah.
I wonder ukikaa pale home, now that nilisema wewe you're very, but hatujui mingi about wewe, personal life about you, but Wale wenzako ambao wana kiki, ukikaa home, what do you think about that?
I feel it comes from a point of also kenye society imefundisha watu, alafu it's a point of desperation, 'cause una feel ni kama wa mbona sale tu nafanya kitu tu hivi straightforward, au watu wanani ignore, alafu ni kitu, in case tu kitu mbaya imetokea, that's when they realize. Ni kama sasa, for example, me, I've recently released a new song called Umbali, eh? Kuna mtu mwenye alini text tu kuniambia, "Buda," yani aliniongelesha kitu yenye iko so off topic about the video. So swali ya kwanza nikamuuliza, yani kwa hiyo video yote, yani hata hujaposti video yangu, hata hujaniambia hata "Congratulations, new song," wewe umeanza kutaja vitu zingine irrelevant.
Ilikuwa nani? Alikwambia nini?
Hiyo ni mambo yangu na yeye, lakini the point I'm making is, unapata so kuna wasanii, alafu you know human beings are very very different. So unapata kuna mtu that thing will get to him so so much, unanipata? Alafu ikiget to him ana realize, "Oh, kwa hivyo hizi ndo vitu nyi mnapendanga, hizi ndo vitu nyi point out. Nyi kazi yenu ni kuangalia kwa hii video kuna mistake gani, kuna kitu gani, but wewe hujani congratulate hata nimeimba poa nini nini." Anasema, "Bas, sasa hivyo ndio hiyo ndio kenye ndakuwa nafanya, ndakuwa nawapatia hiyo kitu yenye mnataka." Kuna watu wako na roho ndogo.
We umesema umekaa kwa industry for long, hiyo sasa haikuhusu.
Hainihusu.
Mambo madogo hayo. But I wonder kama una rank mtu sana in the gospel industry, who would you say that is doing quite well in trying to revive that industry?
Yeah, kwanza sai kuna watu wengi sana wenye wanadu poa. Ukiangalia kuna mtu kama Timeless Noel. Imagine hata yeye si ati singer per se, but what he does for the gospel music generally is very very huge. Unajua all these dances zenye tuko nazo kwa songs na nini na nini, kupopularize our music. Unajua kuna watu kama kina Jabidi, kuna Moji Short Baba, kuna Guardian Angel. Kwanza Guardian Angel anafanya a lot. Unajua, yeah, he's doing so so much kupopularize that whole gospel scene. Unajua, so kuna watu wengi sana, hata wengine sijataja, hata ni maybe kwa sababu ya tuko hapa, but ni kitu nikikaa chini ati naandika list, naweza andika watu wengi sana.
Collaborations nimeona umefanya kadhaa, but looking ahead, who would you want to collaborate with?
Looking ahead, nani nataka collab? Well, kwa sasa, like this minute, because ukiangalia last year na last year but one, almost all music that we released zilikuwa collabos. So sahi I'm working on an album. I'm not keen on collabos because kuna hiyo nini, kuna a specific message na feel ni kama mtu mwingine hata understand ni nini nataka kufanya. So sahi niko keen on releasing a lot of solo music, but watu wenye naweza taka collabo nao ni wengi sana. Kuna mtu kama Evelyn Wanjiru, unajua, afanyi the same style yenye nafanya, but si wote ni ministers kwa kingdom. So mtu ka Evelyn Wanjiru, wo Guardian Angel, though we've worked with him before, he's a very nice guy. Au watu wote wengine wenye nimetaja, unaona ni watu nimework nao before.
So ukisema style yako ni gani, and then how different is it from somebody like Evelyn now?
It's sort of an afro pop kind of style, unajua. Alafu ukiangalia Evelyn yake ni different. I don't know what to call it, but yani from the sound of it tu mtu ata understand it's very very different. I think yeye anaweza idefine better.
Na umesema there's a message that you're trying to pass as we wind up, of course, that ukifanya collaborations na mtu, it won't give you the chance to pass that message quite well.
Yes.
Then what is that message exactly?
Well, not necessarily the message, but maybe the style of music, because sahi actually a lot of music zenye nataka ku release moving forward na inculcate a lot of live instruments. So unapata maybe it's not the vibe mtu mwingine anataka kufanya. Unaona, so nitakuwa nikana mfo, so atafanya na mimi juu tu ni rafiki yangu, unajua, but hatakuwa into that vibe yenye niko in at the moment. Hata ukisikia hii song yenye nime release mpya, utarealize it's just an urban song but with a lot of live guitars. Hizo live guitars zina sound different, but Hiyo ndio sound yenye nataka kufanya sahii.
All right.
Yeah.
I want us now, tumemaliza this interview, yeah?
Yes.
Umetupatia hint of that song yako ya mwisho and I want to leave DJ. Nikuache na DJ sasa mfanye mambo yenu. Lakini nikitoka, tell our viewer your handles where they can find you.
Yes. Yeah, so for each and everyone supporting Didi Man Music, asanteni sana sana kwa wale wase wote wamewatch nini, my new song. Mungu awabariki sana nyinyi wase wa nguvu. I want to send a big shout out to Exclusive Entertainment, House of H, asanteni sana sana. Videographer wangu, watu wote manze, follow me on Didi Man Music across every platform, au sio? Na mbarikiwe.
All right.
Yeah.
DJ, take it away.